Binadamu hatujakamilika. Na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo tamaa za kimwili hazikosagi. Ndo kama hivyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Nembo. E bana, leo ni asubuhi nyingine tena tumemfuata bidada hapa ambaye tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na fumanizi ambayo ilitokea hapa juzi kati na ikawa imeleta changamoto kubwa sana kwenye ndoa yake, na hivyo basi tukasema kwamba tuweze kumfuata ambaye ni mhusika mwenyewe tuweze kuzungumza naye kujua maendeleo yake ya ndoa sasa hivi yapoje, na tusikumalizie uondo wote, basi ngoja niweze kusogeza mic yangu ili kuweza kuzungumza naye. Bana, mambo
Poa.
mzima?
Mzima japo ni kidogo.
Japo ni kidogo kidogo, nyingine iko wapi?
Mimi siko sawa tu kimawazo.
Upo sawa? So sasa hivi ni kitu gani?
Stress.
Stress. Na stress zenyewe zinatokana na nini? Au ndo ile fumanizi ambayo ilitokea, japo ilikuwa tumekufanyia surprise, lakini wewe mwenyewe ndio ulisababisha yawe vile. Sasa ndio tutaka tuweze kujua hadi sasa hivi unaendeleaje kwenye ndoa yako.
Kifupi ndoa yangu siku ile ilivurugika. Maana niseme tu chanzo alikuwa ni wewe hapo. Ya, ulinifanyia kama surprise na mimi sikujuaga. Na mpaka sasa hivi niliachanaga na mume wangu kwa sababu ya ile siku.
Na ikiwa kwamba labda uliachana naye, vipi alikuja hapa nyumbani tena na kukuwekea fujo, aidha mlikutana sehemu mkawa mmeongea mkaleteana fujo tena zaidi ya ile ambayo ilikuwa siku ile?
Tokea siku ile siongei naye. Maana najaribu kumpigia simu haipiti. Yeah, naona kama ni vile tu ameniblock, hataki kuongea hata na mimi mpaka hivi. Yeah, ningeomba tu unifanyie msaada kwa sababu wewe ndio ulikujaga naye pale, wewe ndio uniombe basi hata msamaha, maana kwa sasa hivi mambo yangu hayaendi tena vizuri. Yaani bila yeye mimi siwezi kweli.
Uwezi. Na kwa nini sasa siku ile ikiwa kwamba tulikuwa tumekufanyia surprise lakini uliweza kumtaja mtu mwingine, ilikuwa ni kwa sababu gani uweze kumtaja mtu mwingine au afu huko upo kwenye ndoa?
Unajua sisi ni binadamu, hatujakamilika. Na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo tamaa za kimwili hazikosagi. Ndo kama hivyo.
Na ni kwa nini sasa aidha alikuwaga anatoka sana nje kwenda kutafuta, ndio maana ikabidi uwe na mahusiano nje?
Hapana. Alikuwa hatoki nje, ni vile tu, yani ni mambo ya kwenye ndoa, sio, yani sio hadi mpaka niongee hapa. Pengine ni siri yangu.
Siri yako ndio tunataka tuweze kuijua sababu ya wewe hasa kutoka nje, kutoa mwili wako labda kwa mtu mwingine, ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikusababisha ukaamua kufanya hivyo?
Kifupi niseme tu ni ibilisi amenipitia. Tamaa za kibinadamu, lakini kwa upande wangu naona tu najilaumu kwa sababu sikufanyaga sawa. Ila nachokitaka nataka nirudiliane na mume wangu. Na wewe ndio utakuwa msaada wangu tosha. Na nachokitaka mimi nataka uende ukaongee naye ili tuyapange. Tukae sawa kama zamani.
Na vipi nikisema kwamba labda niweze kumpigia simu aweze kuja hapa, mtaweza kuzungumza vizuri?
Kwa sasa sidhani, maana hata simu zangu hazipokei, napiga hazipiti. Dada, kama una namba zake unaweza ukampigia.
Naweza nikampigia. Mimi najua kwamba mimi na namba yake na simu yake inapita muda wote, japo ya kwako hapokei, lakini kwangu mimi sidhani kama anaweza akashindwa kupokea. Labda ashindwe kupokea kwa sababu labda tatizo ile, lakini kwa upande wangu mimi sioni cha ajabu cha kusema kwamba labda msirudiane na msiyatengeneze. Unaona, japo kiubinadamu kweli ulifanya vibaya, lakini pia unaweza kuwafundisha watu Ambao labda wana tabia kama ambao uliweza kukupitia hivi, jinsi gani yani niulize kwanza kitu gani ambacho umejifunza kufuatana na yale makosa ambayo uliweza kuyafanya?
Nilichojifunza ni vile tu tamaa tuache sisi wanawake. Tuache, tuwe tunavumiliana, tuvumilie waume zetu. Tusiwe tunaangalia macho ya nje, ni kuangalia wanaume ambao wana yani kwa sababu wana kipato kingi ndio tuje tudharau waume zetu. Hapana. Tuwe tunavumiliana kwa kila hali na mahali tu.
Kuangalia unapendeza, unavalia vizuri. Sasa kitu gani ambacho ulikuwa umekikosa sana hadi uende kwa yule mtu mwingine?
Kiufupi mimi yani nilikuwa sikosi chochote kwa mume wangu. Shida niseme nimekutanguliza kama tamaa ni mbaya sana. Nilidanganyikaga. Ya ibilisi akanipitia, nikaa kama hivyo ikaenda hiyo. Lakini sasa hivi najutia sana. Najutia sana.
Na vipi unawaambiaje watu ambao labda wana tabia kama hiyo? Unawashauri kitu gani?
Nachoshauri ni waache hali kama hii ya ungu ambayo ilinipitiaga. Waache. Waache tamaa kiufupi tu.
Tamaa.
Waache tamaa. Tamaa ni mbaya sana kwa mwanadamu. Haswa sisi wanawake tunakuwaga na kahali fulani hivi hakutokuridhika na kile kidogo tunachokipewa na waume zetu. Kwa hiyo tamaa waache, kitu tamaa. Tuwe wavumilivu.
Yeah, basi sawa. Tulikuwa na dada hapa akizungumza kuhusiana na ndoa yake ambayo tuliweza kuleta changamoto, na hivyo basi amesema kwamba mimi niweze kuongozana na kameramani wangu ili kuweza kwenda kuongea na kaka mkubwa ambaye aliweza kuja kufumania mke wake baada ya kumfanyia surprise kubwa, na hiyo surprise yenyewe kwa hiyo imeleta changamoto katika ndoa. Na hivyo basi kama unavyomuona ameomba kwamba niweze kwenda kwa mume wake na kuweza kuenda kuzungumza naye. Na hivyo basi hata kesho Mwenyezi Mungu akitujalia basi nitaweza kufika kule na kuweza kuzungumza naye. Bana, tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.